Karibu tena kwenye Daily Dose ya SamMisago TV. Mimi naitwa Idi Mula na huu ni wasaa wa Sports Updates. E bwana, nilikusogezea hii hapa kutoka kwa Haji Sunday Manara baada ya kumposti kipa ambaye anasakata kabumbu Young Africans, namzungumzia Ramadhani Kabwili, kuhusiana na tuhuma ambayo aliituhumu Simba kwamba ilitaka kumpa gari aina ya IST ili apate kadi ya njano katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya JKT Tanzania na kukosa katika mchezo wa watani wa jadi Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Young Africans na Simba Sports Club. Lakini tuhuma hizi bwana, shirikisho la soka hapa nchini TFF imetoa tamko kuhusiana na jambo hili kufanyiwa uchunguzi zaidi, na hii ni taarifa ambayo imetoka katika shirikisho la soka hapa nchini. Taarifa hii inasema hivi: shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imezisikia tuhuma zilizotolewa na mchezaji wa Young Africans Ramadhani Kabwili kuhusu tuhuma za upangaji matokeo alizozungumza kupitia chombo kimoja cha habari. Sekretariat ya TFF imeiandikia barua kamati ya maadili kufuatilia jambo hilo ikiwa pamoja na kufahamu undani wa jambo lenyewe. Aidha, TFF itavijulisha vyombo vingine vya usalama ili viweze kusaidia uchunguzi kubaini ukweli na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. TFF siku zote imekuwa ikipiga vita vitendo vya upangaji matokeo katika mpira wa miguu. Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa mawasiliano TFF, Januari 27, 2020. E bwana, hiyo ni taarifa kutoka katika shirikisho la soka hapa nchini Tanzania Football Federation kuhusiana na sakata la Ramadhani Kabwili kuzungumza katika kituo kimoja cha redio kwamba alitaka kupewa gari aina ya IST ili kupata kadi ya njano, yaani ajipatishe kadi ya njano kwa makusudi katika mchezo wa JKT Tanzania msimu uliopita ili asiweze kuwepo katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao uliwakutanisha watani wa jadi Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Kwa hiyo uchunguzi bado unaendelea, lakini pia tukisubiri Haji Sunday Manara baada naye kumposti Ramadhani Kabwili kusema kwamba majibu yake yanakuja katika siku ya kesho. Kwa hiyo Ramadhani Kabwili ajiandae, lakini TFF na wameshaingilia swala hili, tusubiri tuone nini kitaenda kutokea katika sakata hili zito ambalo linamkabili Ramadhani Kabwili na klabu ya Simba pamoja na TFF ambao wameingilia kati swala hili na kufanyia uchunguzi. Endelea kubaki na mimi na kutufuatilia kupitia SamMisago TV ili kuweza kufahamu zaidi na nikufahamishe uweze kufahamika zaidi. Hii ilikuwa ni Daily Dose, mimi naitwa Idi Mola, behind the camera anaitwa Mkogoti.